Wanafunzi ambao wanategemewa kufanya mitihani ya form 4, wanategemewa kufanya mitihani ya form 6, watakapomaliza basi njoni tujiunge kwenye hichi chuo kwa sababu kuna mambo mazuri. Kama unategemea kuwa kiongozi bora, kuwa mwalimu bora na kuwa mlezi bora katika jamii ambayo inatuzunguka, njoni tufanyeni kazi katika chuo cha utawala wa umma.
Wanafunzi wametakiwa kuongeza bidii katika masomo ili kuweza kukuza ufaulu katika mitihani yao. Yamesemwa hayo na mkurugenzi mkuu wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA, Dr. Shabani Mwinchum Suleiman alipozungumza na wanafunzi na walimu wa skuli ya Aboud Jumbe Mwinyi iliyopo Fuoni waliofika katika chuo hicho kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu uongozi pamoja na utumishi wa umma.
Miaka yetu sisi takriban nyumba nyingi hapa Zanzibar tulikuwa hatuna umeme. Hatuna umeme wala hatuna hizo facilities ambazo leo tunazo, lakini wanafunzi wengi walikuwa wanapasi, wala kuwa hakuna tuition wala masomo ya ziada, itategemea umefahamu vipi tu kwa Kiswahili au kwa Kiingereza. Lakini wanafunzi wengi walikuwa wanapasi na wanafanya vizuri. Sasa kinyume chake, sasa tuna umeme wa kutosha, tuna masomo ya ziada ya kutosha, tuna kila aina vifaa ambavyo tunavihitaji. Ufaulu wetu haupo. Kwa nini? Yaani hii ni changamoto kwa kweli, na tujitahidini sana sana tena. Sasa kubwa ni nyinyi vijana wetu jamani, angalau tung'arishe na sie kaka zenu, tunaona tabu.
Mapema afisa msaidizi wa idara ya mafunzo mafupi na kujenga uwezo kwa watumishi wa umma kutoka Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA ameelezea lengo na dhamira ya chuo hicho.
Chuo hichi lengo lake kubwa sasa liko pale ni kuisaidia serikali pamoja na sekta binafsi katika kuimarisha utendaji wake wa kazi. Hawa walimu mnawaona sasa hivi wanakuwa responsible, wanawajibika kwa sababu ya Chuo cha Utawala wa Umma. Nafikiri miongoni mwao wamepata mafunzo elekezi awali. Wanapopata hayo mafunzo elekezi awali, huwa tunawaambia serikali imetuajiri sisi watumishi wa umma, lengo ni kutoa huduma bora. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo unaweza ukakiona hicho kitu cha kawaida tu, lakini lazima kuwepo na taasisi ambayo itakuwa inawaelekeza na kuwakumbusha watumishi wa umma. Kwa sababu ukiangalia mfumo wa Chuo cha Utawala wa Umma au kuwepo kwa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar, pia Tanzania bara kipo chuo kama hichi yani. Tumefahamiana vizuri eh? Ukienda Kenya kipo chuo kama hichi yani. Ukienda Uganda kipo chuo kama hichi yani. Yaani nchi yoyote duniani inakuwa ina chuo kama hichi ambacho kazi yake ni kuwasimamia watumishi katika kutoa huduma bora. Kwa hiyo nyinyi kama ni watumishi wa umma watarajiwa, aidha kwenye sekta za serikali au kwenye sekta binafsi, kutoka hapa mnatakiwa mfahamu kwamba mnasoma, mkimaliza kusoma mnaweza mkaajiriwa kwenye sekta binafsi au sekta za serikali. Lengo lenu liwe ni kutoa huduma bora kwa jamii au kwa umma.
Nao wanafunzi wa skuli ya Aboud Jumbe Mwinyi walikuwa na haya ya kusema.
Ningeomba kwako Mheshimiwa Mkurugenzi wa IPA Mheshimiwa Shabani Mwinchumu uje pia na kwa wanafunzi huku wa O level kwa ajili pia kuongea nao, kwa sababu siku zote unaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo sasa mheshimiwa, nafikiri ukiongea na huku na O level nao pia ukawapa na saa mbili tatu kuhusu hayo mambo, basi ningeomba mheshimiwa, naamini kwamba wanafunzi huku ndo watazidi kukazabuti ili hata akifika huku advance watakuwa kwa vizuri zaidi sana. Kwa mheshimiwa, hilo naliomba, na pia mheshimiwa anazidi kulitilia mkazo swala aliloliongea Mheshimiwa Mwalimu Abdul Latifu, kwa sababu hilo ni changamoto kubwa katika skuli yetu. Wanafunzi Aboud Jumbe, kusema la ukweli, kama mimi ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali, wanafunzi wa Aboud Jumbe Mwinyi Secondary School ni wanafunzi bora na mahodari zaidi, na Mungu awazidishie.
Mabadiliko ambayo yanatokezea siku hadi siku mashuleni, moja ni maadili kwa wanafunzi. Tunapotea sana kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia tunaenda nje, tunapotea kidini, tunapotea kimila, lakini pia tunapotea kidesturi na tabia. Tunatoka katika miongozo ambayo imewekwa shuleni. Wanafunzi tunajihusisha na mapenzi kwa namna moja na nyingine, Lakini kamati hizi zinaonyesha kuwa ule uhai wa serikali au baraza la mawaziri ambalo lipo katika utawala wa umma, vipi ina manage masuala kama haya na kupandisha ufaulu wa wanafunzi. Kitu hichi kimenipa faraja sana, na ni kitu cha mwanzo ambacho once nikifika tu pale Aboud Jumbe nitakipractice katika serikali yetu.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.